Yeah. Wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, mara zote huwa napenda kusema Zuberi Musa Maruma ndi yule nguli. Ninaposema nguli, nataka umaanishe kwamba na uelewe kwamba ninamaanisha nguli. Nguli na nguli, yani kwamba mkongwe halafu anajua kitu anachokifanya. Basi ni Zuberi Maruma, ni bonge la mwandishi sana. Hebu tizama kama hapa sehemu ya 4 tulipoishia, sasa tunaendelea sehemu ya 5. Ilikuwa ni siku 4 baada ya harusi. Ulikuwa sasa ni wasaa wa Eric kwenda mjini kuendelea na maisha yake, kwani kilichomleta kijijini alishakwisha kukimaliza. Bibi, babu, kama mjuavyo, nimekaa sana huku kijijini na muda hausubiri mtu. Nahitaji kurudi mjini kuendelea na kazi, likizo imeshaisha. Eric aliwaambia wazee wake. Wazee wake hawakumwekea kizuizi chochote. Oh, sawa mjukuu wangu, hamna shida, wewe ndio kijana wetu tunayekutegemea. Kachakarike, ila pia uishi na watoto wa watu vizuri. Tukianza na mkeo, nadhani babu yako kakueleza mengi. Mpende mke wako, msikilize na umfurahishe. Sawa bibi, nadhani hata mwenyewe anajua nampenda kwa kiasi gani. Nawe Mary, umpende mume wako, nadhani mengi tuliongea. Usimwachie kazi zote rafiki yako Rosie, kisa mnamlipa baadhi, msaidie. Sawa babu, Mary alijibu kwa upole. Mabegi na mizigo yote ilikuwa imewekwa tayari ndani ya gari. Eric na mke wake Mary pamoja na Rose wakapanda, na Eric akaliondoa gari taratibu akielekea kuanza maisha akiwa na mke wake mjini. Naam, sasa hapa ndipo ninataka kuthibitisha ule unguli wa Zuberi Maruma. Hebu tazama kama hapa anatupeleka moja kwa moja kwa kijana wetu Bwana Gaspar. Gaspar bana, moyoni mwake kulijaa simanzi. Si kwamba hakumpenda Rosie, la hasha, ila ugumu wa maisha yake ndio chanzo kabisa cha kuweza kuwatenganisha yeye na mpenzi wake Rose. Na hiyo ndiyo ilikuwa sababu iliyomfanya Rosie au Mr. Gaspar kuweza kushindwa kuoana na Rosie. Gaspar alimchukia Eric. Alijua pasina yeye kukubali kuondoka na mpenzi wake, basi bado Rosie angekuwa katika mikono yake. Lakini rafiki, mwache mke wako akafanye kazi. Nadhani hela nitakayomlipa itawasaidia nyinyi wawili. Nikimkatalia atanihisi mimi nina roho mbaya sana. Hapana, hapana Eric, sikubaliani na wewe. Uhisi una roho mbaya asihisi, hiyo ni juu yake. Lakini kama unanithamini mimi rafiki yako, usiniweke mbali na mpenzi wangu. Lakini si utakuwa unakuja kumuona besti, hakitaharibika kitu. Hapana, hapana, hebu jaribu kunielewa basi. Kama ni mfanyakazi, tafuta mwingine, ila niachie Rosie wangu kaka. Nadhani unajua ni jinsi gani ninavyompenda Rosie. Itakuwaje nikubali kumpoteza? Kwani hebu nisikilize Eric, wewe kinachokushinda ni kitu gani kwenda kutafuta mfanyakazi mwingine ambaye utaenda kumwajiri huko? Kwani mpenzi wangu ndio anafaa kufanya kazi zako? Ilikuwa ni G akikumbuka yote hayo. Leo hii rafiki yake kipenzi kamsaliti, kaamua kuondoka na pendo la moyo wake. Gaspar akaachia mguno wa fedheha. Umaskini, umaskini ndiyo chanzo, na uchukia umaskini. Akawaza akijinyenyua pale chini na kuelekea ndani kwake. Akatoka na jembe na kuelekea shambani. Moyoni mwake aliamini jembe halimtupi mkulima. Ipo siku ningemtoa, hakutaka kukata tamaa mapema. Yeah, sasa ni upande wa pili wa shilingi. Tumetoka kijijini, tunaelekea moja kwa moja kule mjini. I say, ilikuwa ni bonge la nyumba lenye gharama kubwa. Mlinzi alifanya kazi yake vizuri, alifungua geti. Eric akaingiza gari lake taratibu na mlinzi akafunga geti.
Walishuka na kuingia za mabegi ndani. Si kwa Rosie pekee aliyestaajabu kwa uzuri wa nyumba ile, hata Mary mwenyewe alishangazwa na nyumba ile. Ndani kulijaa fanicha za bei ghali, kabati, TV na vikorombwezo vyote vya sebuleni. Walijihisi wapo kwenye pepo ndogo, maana wao wamezoea vinyumba vya kijijini huko. Mchomo mkali ukauchoma moyo wa Rosie, akitamani kuimiliki nyumba ile. Yeye sasa ndio awe mke, akajikuta anazama katika mawazo. Shem, mbona una mawazo? Umemkumbuka G nini? Eric akamshtua shemeji yake yule aliyezama katika tanuri la mawazo, akiwaza kipi afanye ili afanikishe malengo yake. Hamna Shem, nashangaa uzuri wa nyumba hii. Wote wakaangua kicheko. Hata mimi siamini kama ndio naenda kuwa pambo la nyumba hii. Mary naye akadakia, ilikuwa ni shangwe. Eric sasa akawatembeza akiwaonyesha store. Jikoni akaanza kuwafundisha jinsi ya kutumia majiko ya umeme na gesi. Kila kitu kwao kilikuwa kigeni, ila Eric aliwavumilia akijua wakizoea watajua kuvitumia. Kikubwa aliongeza juhudi katika kuwafundisha. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa kwanza mtamu kwa Eric na siku ya kwanza kuanza kulifaidi penzi la Mary. Kwani baada ya ndoa zile siku 4 nyumbani hakuruhusiwa kulala na mkewe, na sasa ndiyo walikuwa wakienda kumtafuta mtoto. Kila kitu kina faida yake, hata umalaya pia una faida yake, japo hasara ndio nyingi zaidi. Kutokana na umalaya Mary aliyokuwa nao aliweza kila mtindo wa mapenzi. Alijua kumpagawisha Eric. Eric alilia kama mtoto mdogo, kila alichokipata hakuwahi kukipata katika pitapita zake toka alivyobalehe. Alijua kwa penzi lile alilopewa hapo ndio amefika. Sasa aende nje akatafute nini? Ila kwa upande wa Rosie sasa, katika chumba chake alicholala usingizi ulimhama. Machozi yalimchuruzika. Alimpenda Eric sana, tena sana. Kwa muda ule hakukuwa na shaka wapenzi wale walikuwa katika sayari ile ya mapenzi. Hiki ndicho kilichomliza. Hakupata hata lepe la usingizi. Mwisho akiwa na upande wa kanga akaamua kutoka sebuleni. Na kwa bahati nzuri Eric naye baada ya kutoka kuoga baada ya shughuli pevu akawa amekumbuka kitu sebuleni, akamwacha mke wake akiwa bafuni chumbani mwao, naye akatoka kuelekea sebuleni pasina kujua yupo shemeji yake akiwa kakaa kihasara katika kochi sebuleni pale. Ile kafika akaduaa macho kwa macho na Rosie shemeji yake. Rosie akawa akiulamba ulimi wake kwa matamanio. Bado Eric alikuwa ameganda kama sanamu la Michelin. Unalijua sanamu la Michelin wewe? Basi mtoto Rosie akaanza kupiga hatua. Kama haulijui sanamu la Michelin, nenda kalisearch sanamu la Michelin utaliona. Basi mtoto Rosie akaanza kupiga hatua akitembea kimodo kumsogelea Eric pale alipoganda. Alikuwa akienda kurusha kete yake ya kwanza ambayo ilianza kuzaa matunda. Mapenzi ni hisia jamani. Pindi ndugu msikilizaji unajikuta umekaa ghafla, umelala ghafla, ghafla tu furaha inakutoweka, yaani basi tu unajikuta unakosa raha. Nadhani wengi ilishawakuta hii. Basi tambua kuna kitu kibaya dhidi yako kinafanyika kivipi sasa. Ndani ya siku ile ile muda ule ule wa saa 5 za usiku ambao Rosie alikuwa akimsogelea shemeji yake huku akiwa kapandwa na hisia nzito za kimapenzi kule kijijini, chumbani alipolala Gaspar, ghafla tu toka mpenzi wake hisia chafu zianze kumsumbua usiku ule. Naye kwa upande wake alijihisi moyo kumuuma, japo hakujua chanzo. Kadri muda ulivyokuwa unaenda ndivyo moyo wake ulivyozidi kumchoma na kumwaka moto. Hisia zile chungu zilizidi kuutafuna moyo wa kijana yule. Kulala havikulalika tena, akajikuta amejiamsha na kukaa kitako katika kitanda chake. Bado mapigo ya moyo yaliendelea kupiga kwa kasi. Yamkini alihisi kuna tatizo kubwa lililokuwa linatokea kwa muda ule.
Akajikuta ameishika simu yake na kuitafuta namba ya rafiki yake Eric, akaipiga simu ile ikaita. Alitaka kujua kuna tatizo gani, kwani moyo kumuuma vile alikuwa jambo la kawaida. Tunatoka kwa Gaspar tunarudi moja kwa moja mjini. Ilikuwa bado hatua chache tu kabla Rosie hajamfikia Eric. Ghafla Eric akashtuka baada ya kusikia mlio wa simu yake. Muda ule ule akageuka na kuunyanyua mguu wake kurejea chumbani huku akiwa na mabumbuwazi mawili. Ni nani alikuwa akimpigia simu muda ule? Jambo hilo halikumbumbuaza sana kama akikumbuka kitendo cha shemeji yake Rosie pale sebuleni. Ni kwa nini alienda kuketi pale? Kutoka chumbani mpaka sebuleni, na jinsi alivyokuwa akimwangalia tena kwa macho yaliyojaa hisia na jinsi alivyomng'atia mdomo wake, Eric akajikuta akishindwa kumuelewa shemeji yake yule. Hakupata muda wa kuendelea kumwaza, akawa tayari kashafika chumbani kwake. Alipomkuta mke wake kaishika simu, ndiyo alikuwa akijiandaa kuipokea. Nani anakupigia simu usiku huu? Mary alihoji, ila Eric hakupata wasaa wa kumjibu. Akaipokea ile simu na kuangalia namba za mpigaji ni za Gaspar. Hakuzisevu jina. Gaspar anapiga, akatamka taratibu akiipokea simu ile. Gaspar anapiga, anataka nini usiku huu? Wazo hilo likapita katika kichwa cha Mary akimwangalia mumewe aliyekuwa akiongea na ile simu. Hello, vipi mwamba? Mmefika salama na mko poa? G akauliza maswali mfululizo. Ndiyo besti, tulifika salama. Mko poa kabisa? Maana nimekumbwa na wasiwasi, sio wa kawaida. Wasiwasi? Wasiwasi wa nini tena besti? Hapana bro, sijajua. Naomba niongee na Rose mara moja. Masaa machache tu kuwa mbali na mwenzako unaweweseka hivyo? Rose yupo salama besti, wala hata usijali. Eric please, naomba ukampe simu Rose niongee naye. G akazidi kusisitiza. Oi, yupo chumbani kwake kashalala besti, nitampa kesho asubuhi. Eric akajaribu kuzuia. Sitolala mshikaji wangu, hebu jaribu kunielewa basi. Si dakika moja tu nisikie japo sauti yake, moyo wangu unaweweseka. Nahisi hayupo salama, nakuomba besti. G akazidi kuomba. Mpelekee tu dia G, kwa kupenda hajambo, itabidi tumtafutie Rose simu. Mary akasihi, Eric akawa hana ukinzani tena. Akamwambia simu akate simu kwanza apige baada ya dakika kadhaa. G akakata. Taratibu Eric akausogelea mlango na kutoka akielekea sebuleni, ambapo alimuacha Rosie. Kumbukumbu ya kile kilichotokea kabla hajasikia mlio wa simu kikajirudia katika ubongo wake. Yule binti anataka nini lakini? Wazo hilo likapita katika kichwa chake, lakini hakulipatia jibu. Akazidi kukaza mwendo. Alipofika sebuleni hakumkuta Rosie. Akajua atakuwa amerudi chumbani. Akaelekea uelekeo wa chumba cha Rose. Shit. Rosie akapaniki ni baada ya kusikia mwito wa simu na kumuona Eric akigeuka kuelekea chumbani kwake. Hakukawia sana, mkunjo wa mdomo wake ukabadilika na kuwa tabasamu. Hakuona haja ya kuendelea kubaki pale sebuleni, akajinyanyua na kuelekea chumbani kwake. Alimpenda sana Eric, tena sana. Kitandani kwake alijilaza, mawazo yake yote yakiwa kwa Eric. Kama ni urafiki wangu na huyu shetani utaisha na uishe tu, ila lazima nimnyang'anye mume. Nampenda sana Eric. Rosie aliendelea kuwaza akijibaraguza kitandani pale. Ghafla akasikia mlango wake ukigongwa. Alishtuka, unajua alishtuka. Ni nani anagonga mlango wake muda ule na kwa mantiki gani? Akawaza, Lakini alijiona juu hakuwaza wakati alikuwa na uwezo wa kuuliza, na mgongaji akamjibu. We ni nani? Ni mimi Shem, fungua. Akapokewa na sauti nzito ya kiume. Wow! Mwili wote ukamsisimka. Sauti ile aliitambua vizuri sana. Eric kaamua kunifata chumbani mwenyewe, akawaza akijiinua pale kitandani. Alijua alichopaswa kufanya katika mazingira kama yale ni mtego. Ilipaswa kwa vyovyote windo lake linase. Naam. Akiwa mtupu kama alivyozaliwa kwa mwendo wa kimisi, akausogelea mlango na kushika kitasa, akakifungua. Eric aliyatoa macho kwa mshangao pasina kuamini kile akionacho. Japo Eric alikuwa katika butwa ile, macho yake hayakuweza kuacha kutalii katika mwili ule ambao haukuvikwa kitu chochote juu yake. Kwa mwanaume yoyote rijali, ni lazima hisia zingemuamka pindi akiona kile ambacho Eric alikiona. Mbona upo hivyo? Eric akajitutumua kumuuliza shemeji yake kwa kigumizi, huku macho yake yakizidi kutambaa katika mwili wa binti yule. Umekuja kwa ajili yangu Shem. Karibu nami nikupe niliyofunzwa Shem. Si unajua nakupenda. Karibu mahabati wangu, karibu. Eric akapigwa na butwa. Hakuamini kama maneno yale yanatoka mdomoni kwa shemeji yake, rafiki yake kipenzi na mke wake. Akabaki akimshangaa sana. Kwa kuwa Rosie alikuwa akijua kuwa Eric kuja kumgongea ni kumhitaji kimapenzi, basi akarudi zake ndani akijua lazima Eric angeingia. Na kweli Eric akaingia. Rosie akamdaka na kuanza kumpapasa. Hisia kali zikampanda Eric moyoni mwake. Alitamani kumzuia ila mikono ilishindwa kuzuia. Taratibu akaanza kumpa ushirikiano adui shetani. Sasa hisia za Eric zilikuwa juu, akajikuta akimdondosha shemeji yake kitandani. Kabla hajafanya kitu, wakashtushwa na mlio wa simu. Simu imeharibu bana, simu imeharibu. Yaani nilikuwa nataka hii simu isite mpaka jamaa mng'ate huyu mtoto. Sasa jamaa we Gaspar, kwa nini umepiga simu? Eric, Gaspar umeniboa, ulitakiwa umwache jamaa ale vyombo. Basi mlio ule ndio uliomzindua Eric kutoka katika madhambi yale, akajitutumua na kuamka. No, hapana shemeji, hatuwezi kufanya kitu. Chukua simu, Gaspar anakupigia. Rosie akaukunja mdomo wake, akaikwapua ile simu na kuipokea. Unasemaje? Kwa kejeli Rosie akahoji. Upo salama mpenzi wangu? Ishia hapo hapo. Mimi sio mpenzi wako. Kwanza huna haya kunipigia simu mida kama hii. Unawasumbua watu walikuwa wamelala. Sijui wewe mwanaume vipi wewe. Maneno yale yalikuwa kama mkuki ulioenda kuuchoma moyo wake Gaspar. Gaspar alimpenda sana Rosie, tena sana. Akajikuta amekuwa bubu, akikosa la kujibu na kumpa mwanya binti yule kuendelea kumshambulia kwa maneno, kwani Rosie alishachezika. Alijua kama si simu ile muda ule wangekuwa mbali sana. Hivyo akaamua kumalizia hasira zake zote kwa Gaspar. Sitaki unipigie simu tena. Kwanza kama ungenipenda ungeninunulia simu, kazi kuwasumbua tu wenzako. Sikutaki na usining'ang'anie, kwani mwanamke ni mimi tu. Ala. Rosie akazidi kushindilia msumari uliokolea moto kwenye moyo wa G, pasi na kujua anamuumiza kwa kiasi gani kijana yule. Mapenzi yanaumiza, msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, haswa yule umpendaye akiwa kaua penzi lako, nawe penzi lako kwake likiwa bado linastawi, ukiwa bado unamhitaji zaidi, ukiwa bado unampenda, kila rangi utaiona, na kuhakikishia hilo msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Katika mboni ya macho yako, juu ya mawingu, utaona nyota zikielekea hata kama muda huo ni mchana. Basi machozi bila idhini yake yalibaki kumtiririka, akazidi kupokea kichambo. Rozi akamchamba we jamani, alimchamba sana. Mwisho akamtukana na kumkatia simu. Shemu, sasa ndio umefanya nini? Eric akamuuliza kwa hasira. Huyo mwanaume simpendi, basi tu kwanza kama si yeye kupiga ungekuta sasa hivi tupo mbali mpenzi wangu. Ishia hapo hapo malaya. Haiwezekani na haitakaa iwezekane. Wewe ni shemeji yangu tu, na ukiendelea na hiyo tabia yako hapa pata kushinda na kuhakikishia hilo. Eric aliongea kwa ukali. Rosie hakumjibu kitu, akabaki kumwangalia kwa jicho lake la matamanio. Eric akamsogelea na kuichukua simu yake, akapiga hatua kutoka ndani ya chumba kile. Eric. Eric akiwa kaufikia mlango kwa sauti nyororo, Eric akaisikia kutoka nyuma yake. Akageuka kumwangalia aliyemuita. Rosie akamnyonyeza na kumwonyesha ishara ya busu. Eric akasonya na kutoka zake ndani ya kile chumba. Rosie akaachia tabasamu zito, kisha akabaki anasema, nakupenda sana Eric, na hapa siku moja lazima niwe wako, uwe wangu, na kazi ndiyo imeshaanza. Rosie akaweka nadhiri katika moyo wake. Hey bana, msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, mimi napenda kuishia hapa sehemu ya 5, basi nitakuomba usikose sehemu ya 6. Ila swali la kujiuliza na kitu ambacho tumenotice katika sehemu ya 5 ni kwamba Rosie kuna namna alikuwa kidogo afanikiwe. Na ni wazi Rosie ni mrembo sana, ndio maana Eric kidogo ashindwe kujiokoa katika mtego wa Rosie. Ila ameokoka. Je, atafanikiwa? Ungana nami katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Morozi, yani Chuki, mwanzo mpaka mwisho. Kama haujaangalia kuanzia, haujasikiliza kuanzia mwanzo, basi nakuomba sikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na sasa nitakuomba usiache kusubscribe, kucomment, kushare ili tuweze kujua mawazo yako wewe kama mteja wetu, nini kifanyike na nini tuboreshe ili wewe uweze kuburudika na Ulimbo wa Simulizi. Mimi ni Kaniban Ahmad nikiwa nakuingizia voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha uweza wa kuendelea kutaradadi katika Ulimbo wa Simulizi. Ni mimi pekee ninayetamba na nitatamba tena na tena katika Ulimbo wa Simulizi. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii si mwingine ni yule nguli. Nikisema nguli, jamani wasikilizaji, nataka mnielewe, ninamaanisha nguli anayeweza na kuzitambua kazi hizi vizuri. Mtu anayetuliza kichwa na kutafuta visa vya ukweli vilivyowahi kuwatokea watu, then anakuletea mezani. Mimi kazi yangu ikiwa ni kukuingizia voko ya sauti yangu ya mamlaka iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kutawala ulimwengu. Naam, nitaishia hapo nisiwe na mengi. Asante na chao.